Eish, nakwambia leo hatuna maji. Ndio hii sasa. Wasser zuvor. Leo ni Monday date 16 mwezi wa 10. Maji napotea from 9:30 mpaka saa 6. Eish. Hii. Leo tunakaa watu wa Rongai. Shida ya Rongai ni ile maji ilikuanga ikipotea hata mwambiwi, maji inapotea tu. So mimi nikumbusha Rongai. Was get up. So leo ni nini? Leo niko free, tuna maji, then leo ni -0. Usione hii jua udhani ati kuna nini? Eti jua ni kali inachoma. Baridi inaingia. Sasa kuonyesha ile place au majamaa wako wa kutengeneza maji, and then waonyeshe huko Germany inakuanga vitu mbili. Either unatumia Heizung, Heizung ni heater, ama unatumia chimney. Place wasi uchukua makuni. So acha niwapeleke. So hao ndio wametuzimia maji, wanatengeneza hapa. Wakapa from 9, saizi ni 10 mpaka 12. Wameweka kimtaro kikubwa, ndio hii gari yao. Stadtwerke Plochingen. So nimwambia huku, either unatumia chimney ama heater. Kama unatumia chimney, kuna place unaweza iba makuni ama ununue kuni. So nataka kupeleka place wasio ibanga kuni. But hizo unatumia heater. Heater ni more expensive than chimney. And then chimney you only use like chimney unatumia kuni, but haihiti nyumba yote, like sitting room peke yake. Bedroom unapata iko baridi. Kama huyo anatumianga chimney, unacheki huko juu kuna kitu ya chimney huko juu. And then kama hakuna maji pia, kama leo unasikia kwenda haja kubwa, unaendanga huko. Acha niwapeleke leo, nataka tu kuwatembeza niwaonyeshe. I hope mmesubscribe to the video, give the video a like. Jimmy kuwatembeza tembeza hivi nikiwa off time lazima niwatembeze. Mlisema siwatembezangi. And then asanti. Hey, mmesema nakaa smart, very young kama nimenyoa. So I'll be shaving after 2 weeks. Nanyoa after 2 weeks nanyoa. Ndio msiseme oh anakaa homeless. So unakujanga hivi. Ona jua, hiyo jua ni kali. As in jua inamulika, mnaona inamulika. But ona vile tumevaa jacket. Hii jacket ni nzito. Na ndani bado tuko na hoodie. So unakujanga hivi. Huku sasa inaitwa Wald, Wald in forest in German. In Deutsch. Unaweza sema German ama Deutsch. Unacheki. Wald. Hapa inakaa ushago kwetu. Ochete inakaa hivi kabisa. So unakujanga hivi. Kama saa hizi. Hakuna maji kwa nyumba, huwezi flush. Mtu anavuta bangi. Si nani huyo? Si nani anavuta bangi huku? Ni Germany bangi iko legal. Simba. Unacheki sasa ndio hizi hapa kuni ndio hizi. Hii kuni unaweza kata ndio hii hapa. Unaweza kata hizi kama unatumia chimney. Making work easier. Unaweza enda hivi huko ndani tafute makuni ziko mingi, mnaona? Ndio hizo huko. So sasa nini watumianga chimney, wanakujanga huku wanachukua kuni. Hizi kuni unaweza tumia kukul ya kuwarm nyumba yako during winter time. Juu inakuanga baridi kama saizi iko negative. Hebu ona mkono venye inaganda mpaka inaparara. Tuko -0, unacheki? Ni kama ina freeze freeze. Ona huko kuna freeze freeze kiasi. Sio nakujanga hivi. Ndio hizi kuni. Kuni ndio hizi. Ndio hii. So ukapata kimoja kama hiki uko fresh. Tu kama kuni huku. Then huko kunanga nyoka. Nyoka wa survive place kuko baridi. Place kama Australia venye inakuanga very hot. Kuna nyama wa kila aina. Unapata mtu amepata visa yake, student visa, ameenda Australia. Kufika Australia anaumwa na spider, analenga. Yeye nadhani spider ya Australia ni same na ya Kenya. Unaumwa tu kidogo then haikufanyi anything. Hey, my friend, unafura mguu, unakatwa, amputation. Because iko very poisonous. In Australia ukiumwa hata na mbu, enda hosi ama you get Immunization. So ndio huko. Nasikia watu wanaongea. Wana shout. Nawapeleka leo kwa forest. Ndio hii huko. Wow. Ndio hii. Sasa tuko fall. Unaona fall? Fall ni matawi inaanguka chini. Ndio hiyo. Kuja unavuka. Unapanda. Ndio hiyo sasa. Ndio hizo sasa kuni. Kuni ndio hizi. Unakuja na panga, unakatakata huko. Unaona? Alafu na vile nachukianga winter. Winter kujanga na mambo zake. Kwa tu karufu fulani unasikianga tu. Unajua ni winter time. Si must uambiwe na mtu. Unakasikianga tu karufu kingine ka hatari. Sasa hapa kuna barabara. Hii barabara unaweza kama na wheelbarrow ama na gari yako. Unacheki? Barabara ndio hiyo. Barabara ndio hiyo. Kuni ndio hizi hapa, ndio hizi. So unakam hata mseme kwa hapa saa hizi akichukua. Ndio hizi unakata. It's illegal kuchukua. You must buy from a vendor. But kama wewe ni Mkenya, unajua hizi mambo. You just come here with your soul. Unabeba kama hiki. Napeleka kwa nyumba. Ndio hii sasa naonyesha mambo. Mseme siwaonyeshangi mambo. Mambo sasa naonyesha how to survive in Germany. Whole winter. So you can come, una pick zote. Unapeleka kwa store. Unajaza store. During summer you just pick, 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 pick. Zinajaa zinakuwa mingi. Na sasa ni during winter you just pick small small. Unaweka leo Monday, Tuesday. But wiki ati every time. Once umekam kwa nyumba, like unaweza kaa kwa job from 8 to 5 ama from 6 to 3. So come 4 unaweka, unashiza kuni zako zinakuwa zina warm nyumba mpaka saa 4 hapo ukilala, tena unaamka. Kitu kama hiyo. Alafu hii mti inakuanga 103 years old. Hii mti. Usione hivi. Hii mti. Acha niwaonyeshe. Kwanga mahali hapa. Cheki ka forest gate ndio haka. Ndio hii. So hii mti hii ndio hii. Na ndio hii imeandikwa kila kitu. Najua muelewi. Naweza translate, but translating English to Deutsch, Deutsch to English it won't make sense. Taka msee mwenye anajua hizi mambo. Ona matawi kwa wingi. So hiyo ndo another way ya kusurvive in Germany. You can come take this kuni, put in a store. If you have a store, then you can be using it kidogo kidogo during winter. Then utakuwa umesave. Hii mambo na stima, heater ni expensive. No, heater ni expensive in Germany. Hey, heater ni expensive, my friend. Kuacha tu kwa heater hivi. Lazima ikatoka 3 hapo ka 2. Yaani nyumba tu iko tu warm, ile room temperature. Isipita hapo. Ikipita hapo, ni ngori. So I'll see you on the next one. Make sure you subscribe. Na mcomment. Hata na emoji. Kitu kama hiyo mna comment. And then video inakuwa recommended. Ndio hizi. So hiyo inatumia kama kiti. Na kama hapo kuhang mkikula mali yenyu mosmos. Bye bye. See you on the next one.